Sana kwenye yale majukumu yetu ambayo tumepeana kila wakati unapofika, basi tunakutana hapa kuweza kuhabarishana zile taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimepewa kipaumbele kupitia kurasa mbalimbali za magazeti. Leo ni Ijumaa ya Julai 14 mwaka 2023. Karibu sana mtazamaji popote pale ulipo, dhihiri kwako dhihiri kwangu. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet Mipango. Kama alivyokuarifu awali kwamba jukumu letu ni kuhakikisha unazipata zile kubwa za kimichezo zilizoandikwa kupitia kurasa mbalimbali za magazeti, na kama unavyoshuhudia niko na magazeti manne mkononi mwangu hapa. Nalo gazeti la Champion, nalo gazeti la Wananchi, lakini pia nalo gazeti la Msimbazi, bila kusahau gazeti la Mwana Spoti. Hili hapa nalo anza nalo ni gazeti la Champion kama ambavyo unalishuhudia hapo, likiwa na picha kadha kadha, lakini rangi ya kijani na njano ikiwa imetamalaki katika ukurasa wake wa mbele. Mayele out, Sudi in Yanga. Mayele out, Sudi in Yanga. Ndivyo ambavyo unashuhudia hivyo. Waarabu wa mwaga bilioni 1.5, mbadala wake ni jitu haswa. Waarabu wa mwaga bilioni 1.5, mbadala wake ni jitu haswa. Na kuna kikosi hapa kikiwa kimepangwa, kikosi cha Young Africans kikiwa na kila nafasi na wachezaji wake kadhaa. Golini pale kuna Diarra, Metacha na Msheri. Mbili kuna Juma Shabani na Otohoula. Wakati tatu kuna Kibwana Shomari na Lomalisa. Tano kuna Fredi na Mwamnyeto. Nne Ibrahim Bacca na Dickson Job. Sita yupo Mkude, Aucho, Mauya, Bangala na Zograna. Wakati saba yuko Moloko na Maxi. Nane ni Shoaboy na Mudathiri. Tisa ni Sudi na Mzize. 10 Musonda Aziziki na 11 yuko Nkane Faridi na Kibabage. Ndivyo ambavyo unashuhudia hivyo. Wakati njooni sasa mziki umetimia. Njooni sasa mziki umetimia baada ya Mkude winga Mkongo wa aga kutambulishwa Yanga. Miquissone atua da afichwa.
Bado.
Miquissone atua da afichwa. Kane kumrithi Mbappe PSG. Striker Brazil aikataa Man United. Striker Brazil aikataa Man United. Ndivyo ambavyo gazeti la Champion tunahitimisha nalo katika ukurasa wake wa mbele. Lakini tukiachana na gazeti hilo, tunafuata gazeti la Jangwani. Hili ni mahususi kwa habari za pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Kama unavyoshuhudia hapo, picha ya mwamba Lusaka Clatous Chota anaonekana hapo akiwa katika jezi ya timu yake ya taifa ya Zambia yenye rangi ya kijani na njano katika picha zake mbili. Next ni Chama, hii imeenda. Next ni Chama, hii imeenda. Ndivyo ambavyo unashuhudia hivyo ikiwa imeandikwa. Wakati faili lake latua kwa tajiri Yanga, aigomea Simba kwenda Uturuki, mkwanja mrefu wa mvuta Jangwani. Aigomea Simba kwenda Uturuki, mkwanja mrefu wa mvuta Jangwani. Habari inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili la Wananchi. Wakati Gamondi ni balaa mara mbili ya Nabi, aanza kazi na masharti mazito. Gamondi ni balaa mara mbili zaidi ya Nabi, aanza kazi na masharti mazito. Hizi mido za Yanga jiandaeni kisaikolojia. Huyo jezi namba 6 aitikisa nchi, kutambulishwa saa 6 na dakika 6. Kutambulishwa saa 6 na dakika 6. Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs pata chimbika. Mayele Yanga imeisha hiyo. Wakati Mkude anasema nitakiwasha hadi mtashangaa. Beki jipya Yanga lajiapiza kibabe. Beki jipya Yanga lajiapiza kibabe. Gazeti la Wananchi kupitia ukurasa wake wa mbele linasomeka namna hiyo kama ambavyo unashuhudia. Wakati huo nikiachana gazeti la Wananchi, ni kama nahama tu hivi kutoka Jangwani naelekea Msimbazi. Nalo gazeti ili hapa la Msimbazi na lenyewe habari zake ni za nyekundu na nyeupe kama ambavyo unashuhudia hivyo. Msimbazi wakiwa na wenyewe pia wana picha ya Mwamba Lusaka, lakini wana picha ya Luis Jose Miquissone akiwa anaonekana hapo katika jezi yake ya wekundu Msimbazi Simba. Habari kubwa ni Miquissone akubali kurejea Simba, aandika mwenyewe huko mtandaoni, awatuliza mashabiki Msimbazi.
Aandika mwenyewe huko mtandaoni, awatuliza mashabiki Msimbazi. Habari inapatikana katika gazeti hili ukurasa wake wa pili. Che Malone na Baleke akiwa anaonekana hapo. Simba SC Uturuki, hilo tizi lake balaa. Che Malone akiwa anaonekana na Baleke katika picha kwenye uzinduzi wao wa kadi za mashabiki pale Leaders Club. Ndivyo ambavyo wanasema Simba Uturuki, hilo tizi lake balaa. Tinho aanza na mbinu za Kibrazil. Tinho aanza na mbinu za Kibrazil. Tinho ni kifupi cha Robertinho. Roberto Oliveira, kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, sasa anaitwa Tinho. Tinho wake. Wakati huo huo, striker wa mabao Jean Baleke atoa kauli ya kutisha. Striker wa mabao Jean Baleke atoa kauli ya kutisha. Simba warudi chimbo kusaka kipa mwingine. Simba warudi chimbo kusaka kipa mwingine. Yes, kuna mashine nyingine. Yes, kuna mashine nyingine. Habari inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Msimbazi. Ndivyo ambavyo tunahitimisha nalo gazeti la Msimbazi. Lakini baada ya hapo nalikamata gazeti la Mwana Sports. Gazeti hili unalishuhudia hivyo jinsi lilivyo, linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele, likiwa limepambwa na rangi tofauti tofauti. Picha ya kwake Luis Jose Miquissone ikiwa imetamalaki katika ukurasa wake wa mbele. Lakini habari kubwa iliyoko hapa, chama la Ronaldo lapigwa stop na FIFA. Chama la Ronaldo lapigwa stop na FIFA. Lakini hapa kwa Miquissone wanasema sasa watamkaba nani? Sasa watamkaba nani? Luis Simba wafikia patamu. Kambi Ulaya mabao yamenoga. Kambi Ulaya mambo yamenoga. Thank you 9 ni idadi ya wachezaji waliotemwa na Simba hadi hivi sasa. Wakati huo acheni Mayele aidengulie Yanga. Acheni Mayele aidengulie Yanga. Star huyo amemaliza kinara wa mabao ligi kuu na CAF. Habari inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwanaspoti. La 4 Ilemela yafikia patamu. Wakati usajili Ten Hag sasa ajitosa. Yanga wana jambo naye. Yanga wana jambo naye. Ishu ya mkataba ya vuja. Gamondi aanza kambi kimkakati. Gamondi aanza kambi kimkakati. Beki Gift Fred akijifua huku Jonas Mkude akibusu jezi. Kiungo mkabaji huyo aliyetambulishwa ama aliyetamba na Simba amefuchua ukweli ulivyo. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Mwamba Lusaka anaonekana hapa. Tatu ni idadi ya nyota wapya waliotua na kutambulishwa na Yanga hadi jana jioni, na hii ni kabla ya Max Nzengeli hajatambulishwa. Ndivyo ambavyo wanazungumza gazeti hili la Mwanaspoti. Nyuma huku wanasemaje Mwanaspoti? Wanasema kwani shida nini? Kwani shida nini? Euro 105,000 inaonekana hapa. Daunono kiwango cha fedha ambazo West Ham United imezitaka kwa usajili wa Declan Rice ili atue Emirates ambako Arsenal imemalizana naye. Sikia hii, Gerrard kamvutia waya Ramsey. Gerrard kamvutia waya Ramsey. Ndivyo ambavyo tunahitimisha kutazama zile taarifa mbalimbali za magazeti, tukihitimisha na gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani, kata kiu ya michezo na burudani. Ndivyo ambavyo tunahitimisha nao. Lakini kwa na mwamba hapa tulikuwa naye tangu tunaanza, alikuwa yuko pamoja nasi. Njoo kwanza tupige maneno bwana hapa, zungumze naye. Bana vipi?
Safi sana.
Bwana munkari sana kuzungumza kati mimi bado sijamaliza session yangu.
Ndio.
Niambie kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Daikora Diocles Paulini.
Pauline.
Yeah.
Tuambie mwanangu, hapa wanakufahamu kama nani hapa kijiweni?
Hapa jina maarufu kama Kalokola, sio kijiweni.
Maana unaonekana wewe maarufu. Eh?
Sio kijiweni.
Mtaa mzima huo.
Kariakoo, ulizia Kalokola.
Kalokola.
Yaani ukiniulizia utakuwa umenipata kiwepesi.
Au sio?
Yeah.
Tuambie mwana, wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ni Simba Kindaki.
Mnyama kulia.
Mnyama wa kulialia.
Roho ziko hivi sasa.
Yaani sana.
Huyu chama huyu. Huyu chama huyu.
Sana. Unajua kuna mashabiki aina mbili. Kuna mashabiki wanaojielewa, kuna mashabiki ambao hawajielewi.
Kwa nini?
Kuna kitu kinaweza kikapushiwa na vyombo vya habari, kila mtu awe na taruki atake kujua kuna nini. Ndio kitu nakwambia ukweli, ndio kitu ambacho kilifanyika kwa jana Ila sisi ambao tunajielewa wala hatukununua hata vifurushi kusema tuingie kuna nini, hapana. Kila kitu kina taratibu zake. Mtu unajielewa, Chama unajua na mkataba na Simba.
Hivi
Ya, halafu Chama usije ukamlinganisha Chama na kina, bado mwaka mzima Chama.
kwa muda gani mkataba uliobaki sasa? Ana mwaka mmoja na
Mwaka mmoja bado.
sasa.
Kwa hiyo Chama unapomuongelea Chama, umuongelee kina Faisal Toto, uongelee kina Jonas Mkude, wakina Swela Stonyoni. Unapomuongelea Chama unaongelea ni mtu ambaye ana taasisi nyuma inamfuata. Taasisi ikoje? Chama ana mwanasheria. Chama ana wakala.
Okay.
Akurupuki tu kama mimi na wewe, oya njoo Simba.
Hao ndo ameenda kukaa mezani kule Salamanda.
Kwanza mpaka bwana hawezi kukaa mezani.
Hawendi.
Kwa sababu wala akitokea mtu kuna wakala atafuata Simba, bwana kuna 1 2 3. Labda nifupishe kidogo. Kwa nini ishi ya Mayele? Mayele sana watu wanawafuata pale Yanga. Bwana ndugu yangu, tunafanyaje watu hao wamefika hii 1 2 3? Je, kwenye mkataba kipengele chetu kinasemaje? Wanakaa mezani. Utasikia rongolongo wala sijui huyu kagoma, hamna. Ni vitu vinaenda kisheria, kiakili zaidi. Kwa hiyo mtu unapozungumza issue ya Chama, mimi jana wala niko runa tu nakaa sehemu hainipi pressure.
Haikupi hata wasiwasi.
Sasa utanipaje pressure huku unajua?
Lakini kwa sababu pia hajasafiri na timu kwenda kambini, pengine watu wanashtukia hapo.
Subiri basi. Chama ni mwanadamu. Sijui umeelewa.
Okay.
Chama anaelewa ubora wake wa kazi yake. Anaweza akaongea na Simba akasema bwana nataka kwenda Zanzibar ndani ya hizi siku 2 3 au wiki. Niko nakula bata, acha nitumie pesa.
Wewe. Yaani Chama anaweza akamwambia Simba na kwenda kula pesa.
Ambao kwa English wanasema we are business for money. Ehe. Naenda kula pesa. Kwa hiyo naomba wiki moja. Kwa hiyo Chama utamuona yuko kule Zanzibar anafanya utalii wa ndani akiwa anakula paja, hana habari.
Wakati timu iko Uturuki.
Timu iko Uturuki.
Sawa.
Lakini wao watamwambia kazi yako naiweza kazi yangu. Msiwe na shaka na kazi yangu. Kwa hiyo hiyo ni jambo la Chama na viongozi wa Simba.
Lakini hapo kama atakuwa anaingilia pia maamuzi ya mwalimu. Mwalimu anamhitaji kambini.
Sawa, sikatai. Mwalimu anaweza akawa anamhitaji nani kazini. Lakini je, mwalimu aliongea vipi yeye na Chama?
Okay, walishapanga.
Walishapanga.
Coutinho na Mwamba Lusaka walishakubaliana.
Walishakubaliana na viongozi wa Simba walishakubaliana. Ila sisi huku sasa mashabiki mandazi ndio anabaki kwenye kelele kelele.
Ndio mnapiambiana.
Ndio tuna ehe. Lakini mimi leo ambao nimekuja na haraka, point yangu ilikuwa ni moja.
Niambie.
Mimi kuuzwa, labda kama ni kweli wamemuuza Fiston Mayele, ambao naweza nikasema labda huyo unaweza kumuita kwanza ni rais wa mpira.
Sawa Yanga. Huyo Yanga.
Huyo Yanga. Mimi kusema kweli, yani kama kweli ameuzwa kwamba anaondoka, mimi hicho kitu kimeniuma sana.
Fiston Mayele umeumia sana.
Sana. Unajua kimeniuma vipi? Umeona Yanga hii misimu miwili walivyochukua ya makombe? Walikuwa wanatupa challenge kubwa sana sisi na Simba. Na ndio maana kwenye misemo ya wasemaji wakubwa wanakuambia usijenge urafiki na mtu mjinga. Kwa sababu na wewe utakuwa mjinga. Kwa hiyo ukitaka kujenga urafiki, tafuta mtu wa kukupa changamoto. Kama unamiliki milioni 5, tafuta rafiki wa milioni 10. Lakini umeenda kutafuta rafiki wa milioni 3, 2, baba umeishia hapo hapo.
Zako zinaisha.
Sio haziishi. Wewe umeishia hapo kwa sababu utakuwa unatamba tu, unajua huyu rafiki yangu sina wazidi, ndio mimi ndio taita.
Mimi
Sijui umeelewa? Mimi kwa hiyo unapotafuta kwamba kuwa na ushindani wa mpira, mi Yanga nitamani sasa hivi waongeze majiko. Hani kizidi vyuma viwake uwanjani.
vyuma. Lakini wanasajili.
Sawa, lakini unaposajili kuna mara mbili, kwa sababu kwenye usajili wa Yanga alivyokuja nani Mayele, alafu akaja Makambo, tulizani kwamba Mayele atakuwa anamsubiri Makambo kwamba aumie apate injury yoyote. Sijui umeelewa?
Lakini mwisho wa siku
Lakini mwisho wa siku Makambo ndiye akawa mzee wa benchi. Mayele akashika namba moja, yani aongee chochote kwa yani kocha hata angekuja kocha ambao ni kipofu.
sasa nimeelewa.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuna wakati mwingine unapokuwa umesajili, kwa hiyo umecheza kamari.
Na umecheza kamari.
Ya.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata wale ma MVP ambao mmewachukua kwenye timu yenu ya Simba bado hamuamini kwa 100% kwa sababu usajili ni kamari.
Sasa kama aliondoka Mwamba wa Lusaka, Mwamba, alafu akaenda huko akakaa benchi, watu hawakuelewa kabisa.
Mwamba Lusaka. RS Berkane. Sasa.
Kila kingia watu hawaelewi. Mwamba tena unamtaja Mwamba, yani ambao hata mtoto wa leo hii ukiwataja hawa kina Mwamba ukamtaja Chama lazima amjue. Watoto wadogo tu miaka 3 2.
Yaani kama vile Miquissone anavyoendelea kusugua kule Misri.
Na I say, wewe yani Mungu ana upeo na wewe. Kama Luis Miquissone anavyozidi kusugua Misri.
Kule, lakini huku ni mwamba.
Hatari. Kwa hiyo kwenye upande wa mpira unapokuwa unasajili unacheza karata. Sawa, nimemleta huko. Unaweza kumleta nani Mwamba wa Lusaka ukampeleka Yanga. Lakini ukakuta watu wanaocheza nao vitu viwili tofauti.
Ameongea
Sijui umeelewa, vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Yanga unaponiambia Mayele anapoondoka, mimi naona kwamba Simba Tutakuja tena mwaka huu kuishia robo finali ambao hiyo naweza nikajinyonga.
Yaani unasemaje?
Tukiishia tena robo finali. Kwanza labda nivue kofia, yani mashindano ya kabingwa tuachane nayo.
Mkiishia tena robo finali.
Robo finali. Lakini angekuwepo pale unasikia kuna Fiston Mayele pale.
Hapo
Alafu kuna Msonda kule Jangwani.
Kule Jangwani.
Kule Jangwani, yani mpaka nyavu zenyewe zikiona hivyo unaona kwamba kuna nyavu, kuna moto unaleta moto mkali. Mimi Simba nakukaa hata mchezaji yote asingeboteka pale. Lakini ninapoanza kuondoka hizi mashine pale Yanga, alafu Simba Yanga anakuja kufanya vibaya na sisi tunafanya vibaya, tunasema wote ni wale wale. Hatuna sehemu ya kusogea baba.
Hivi
Hatuwezi kusogea.
Au sio?
Lakini huyu anavyowasha mtani wangu huko Jangwani, hata kiongozi unasikia anataka kualisha. Hawa wana Simba nawaambia nini?
Hivi ndio maana tajiri amesema anakaribia kukata tamaa.
Hawezi kukata tamaa, kashatuibia vya kutosha.
Bwana wewe, tajiri ametoa kila kitu cha uwezo kwa ajili ya timu yetu.
Sasa unakataje tamaa? Kila kitu basi tusaidie. Na hapo tena naongea hii point. Unajua mtu mpumbavu ni mpumbavu. Mpira unaweza ukaulinganisha na siasa. Lakini mpira hutaki kuingilia siasa kwa sababu mpira ni science. Siasa ni siasa tu. Hata mimi mwenyewe hapa nikishapata hela naweza kutumia pesa
mpaka upate hela lakini.
Ya, sasa si watu wanataka kununuliwa. Sasa naenda kwenye point yangu. Mo alituambia 20 billion brother. Na kila siku anataja tena vizuri sana. Brother 20 billion. Sasa hizo bilioni zinabidi ziwepo kwenye account ya Simba ambao mwenyekiti wa Simba Mangungu au anasimamia hizo hela na hiyo kwanza account.
Lakini Mangungu anasema hela zipo.
Zipo kwenye account ya Simba sioni. Ukitoka hapo jezi ya Simba ikiuza 35,000 basi toka shilingi 10,000 kwamba hii inaingia kwenye account ya Simba baba, sio account ya Mo.
Yes.
Ambao Mo anaondoka tunajua kwamba kwenye account yako kuna account yetu ya Simba kuna bilioni 10.
Simba
kuna bilioni 10. Sio natuletea bumbumbu, yani hatuelewi kwa account ya Simba ina shilingi ngapi? Je, kwenye mapato tunaingiza shilingi ngapi? Account ya Simba haipo. Hicho ndio kitu ambacho mpaka mimi kinaniuma. Je, huyu waziri wa michezo anafanya kazi gani? Huku sisi tunalipa kodi zetu, wao waweze kutusaidia vitu kama hivi. Kwa nini? Simba leo hii Mo akiondoka baba, na unataka kuomba, unamuomba nini? Mungu mwenyewe alishasema fanya kazi, nimekupa akili uzitumie. Nimekupa akili uzitumie. Sijui umeelewa? Sijui ukasema eti siku moja naweza nikaamuka nikiwa tajiri, wewe utakufa. Siku labda siku moja kuamka ukiwa maskini inawezekana kama soko lilivyoungua pale.
Umelala unasema
Lakini unaweka hela kwamba naweka 100 inakuja 200, 300. Sasa na sisi Simba hizi na Yanga, hani watu wa hizi akaunti hizi ziwepo.
Pole sana ndugu yangu, umeongea kwa uchungu sana.
Tuwe na akaunti zetu sisi kama klabu.
Sasa
Kama wewe unaweza nenda huko, kuna Geita Gold, si wana mgodi wao? Hamna mtu wa kuwadai. Sasa wewe onesha utajiri. Onesha utajiri wako, kaanzishe timu yako babu. Hamna mtu atakaye kupigia kelele na uweze kuumia.
Njoo mwanangu, bwana shukrani sana bwana, umeongea kwa uchungu. Huwezi kuongea? Njoo, nani anaongea? Njoo, njoo basi mzee, njoo, njoo basi. Vipi? Njoo, mimi nakuomba, wasikulazimishe, mimi nakuomba. Lakini ameongea vizuri, ameongea vizuri. Ameongea vizuri.
Ameongea.
Kipi kimekufurahisha pale? Kwa kila utaki kuongea. Lakini ameongea vizuri. Bwana njoo mwanangu tuongee hapa, njoo. Lakini watu wanakuongea hapa. Bwana vipi mwanangu, njoo hapa, njoo tuongee mwanangu, vipi?
Fresh na kwa.
Unaitwa nani?
Naitwa Charles Kalalu. Young. Young Africans.
Shabiki wa Yanga.
Yeah.
Kama msikia mwanao hapa alikuwa anaipigilia misumari.
Kaongea point, hajapiga msumari, kaongea point kwa sababu hajataka chupli chupli, kaongea point.
Lakini mbona Mo anajitolea sana kwa ajili ya Simba?
Kwa mimi siwezi kuzungumzia Mo kwa sababu mimi sio mshabiki wa Simba, sio mpenzi wa Simba, mimi mpenzi wa Yanga. Mimi mshabiki wa Yanga, kwa sasa nikamzungumzia timu pinzani.
Huwezi kuzungumzia, yani huwezi kuzungumzia.
Siwezi kuzungumzia Simba sababu sio timu yangu.
Mnaelezwa kwamba mnakwenda kumsajili Chama. Hivi Chama kwenye timu yenu mnaonaje nafasi yake akija pale?
Ni mchezaji mzuri kwa sababu ana potential, anaweza akacheza, anaweza akapata nafasi akacheza, sababu ni mchezaji mzuri.
Mnatamani kuwa naye?
Hata pia unaweza kutamani kuwa naye kama ukiwa na timu yako, hata kama wewe huwezi kukosa kutamani kuwa na mtu kama Chama.
Mwenye timu yoyote asikubali kuwa na Chama.
Yes.
Kwa hata nyie mnatamani leo kesho awepo.
Hata nje. Hata sasa hivi.
Hata sasa hivi.
Anytime, sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo.
Hivi
Na kocha anampa nafasi, sababu sio mchezaji ambaye kwamba kusema kwamba msubiri aje atafute nafasi, no, mchezaji ambaye akiingia na click anapata nafasi anacheza.
Wenyewe mnadhani kwamba akiingia kwenye kikosi chenu basi mambo yatakuwa Hili la kuondoka kwa Fiston Mayele nyewe linawauma kiasi gani?
Anapata nafasi anacheza. Aliweze kutuuma kwanza, hakuna taarifa official kwamba Fiston Mayele anaondoka mpaka sasa hivi. Hiyo ni maneno tu ya ongo.
Pale pale kwamba Fiston
Mpaka sasa hivi Mayele ni mchezaji halali wa Young Africans na ana mkataba mwaka mmoja mpaka 2024 ndio mkataba wake unaisha. Kwa hiyo Mayele kuondoka, Mayele anaondoka, Mayele anauzwa hivi na hivi, hiyo ni maneno magazetini.
Ambaye hata mwenyewe ambaye mimi na tukakaa tukaongea. Haitutishi, Haiwaumizi sababu sisi tuna mkataba.
Haiwaumizi. Mzee wa kutetema yuko pale.
Yupo pale, yupo sana.
Bana, shukrani mwanangu, shukrani bana. Bana, hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha katika mazungumzo yetu katika taarifa mbalimbali za magazeti kama ambavyo nimekujuza awali. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet wa Mipango. Asalamu alaikum.